Shilingi ya Kenya inaenda, dhamana yake inaenda ikidorora. Pengine mtazamo wako kuhusiana na kasi ambayo hili limekuwa likitendeka na tunaweza kufanya vipi kama taifa kuimarisha uzito wa hela zetu?
Asante sana. Hebu tugusia kwanza jambo la kuhusu kuzushwa kwa bei ya maisha, hasa bei ya vyakula na mengineo ambayo tumeongea sana katika nchi yetu ya Kenya wakati huu na ambayo yanahusu wananchi wote, mimi, wewe, kila mtu. Jambo la kwanza ni kwamba bei ya vyakula na bei ya transport ndio inakuwa kabisa jambo ambayo inahusu wananchi kabisa na wananchi na pia viongozi wetu. Kwanza kabisa, iwapo tunataka bei ya vyakula isushwe, lazima tuwe na vyakula vya kutosha hapa nchini, tukuze au tulete kutoka ng'ambo. Bei ukiona kama inavyopenda juu ni kwa sababu hamna cha kutosha hapa nchini, na tukileta kutoka nje na tulipa, lakini hatuwezi kulipa kutoka ng'ambo, bei huwa iko juu. Mambo kama ukame sio hapa lakini dunia nzima, na pia vita kule Ukraine imetajwa kama jambo moja ambalo imechukia pakubwa kubwa bei ya vyakula na pia bei ya petroli duniani wote, sio Kenya peke yake, ni duniani pote. Kwa hivyo sioni namna gani bei isushwe kwa muda wa tuseme miezi miwili mitatu hivi mpaka tupate mvua ya kutosha na pia vile vyakula ambazo tutaletewa kutoka kambo zifike hapa nchini. Lazima tugoje. Jambo la pili ambao umegusia ni za dolari ya Amerika na nchi yetu ya Kenya imekuwa vipi? Tumesoma asubuhi hii kwa magazeti, inakuwa dolari moja tunanunua kwa shilingi 160 hivi au 70,
Nafikia 47 leo.
47 hivi. Sasa ni kwamba ni kama vile nilivyogusia juu ya chakula, dolari ambazo tunazo nchini hapo hazitoshi matumishi ambao wale wanaleta bidhaa kutoka ng'ambo, wanaleta petroli kutoka ng'ambo, wanaleta vitu vingine, magari na madawa kutoka ng'ambo wanavyotaka. Kwa hivyo bei inakuwa inashuka. Lakini jambo kubwa ambalo linagusia mambo hii ni kuwa lazima serikali ilipe pesa ng'ambo ambazo tulikuwa tumezikopa. Mikopo ya serikali mwaka huu itakuwa mkubwa hadi sijui mwaka gani tumeona kiwango kama hiki, kwa sababu pesa ambazo tulikuwa tumekopa sokoni za Ulaya inazoitwa Eurobond inakaribia kulipwa mwaka huu.
Naam. Naam.
Sasa imekuwa lazima tupate namna yoyote tupate dolari kutoka nje, lakini tumekuwa na mambo mengi yanayochangia kuwa uchumi umedorora kidogo. Kwa hivyo dolari itakuwa ni vigumu sana kuipata, na hivyo sharti bei yake kwa Kenya, kwa shilingi za Kenya iende juu kama tulivyoona.